Karibuni, tunashukuru kwa kuja kutuona na tunashukuru vile vile kwa kuona mnaweza mkatusaidia na tunapokea msaada wenu kwa mikono miwili, kwa sababu mnaunga mkono jitihada zetu za kuwasaidia kuwanyanyua hali za maisha za wanawake na Wazanzibari kwa ujumla, kwa sababu sisi tunaamini ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii nzima, na ndio maana tulikuwa tumejielekeza kuwasaidia wanawake. Sasa tunashukuru kwamba na nyinyi mnatuunga mkono hususan kupitia hawa wa mama ambao wanalima mwani, kwa sababu hiyo yote mmeanza kutusaidia kutoka kwenye usalama wa kina mama. Hivyo viatu mlivyotupa vitawasaidia kina mama wanaolima mwani. Kwa kweli sasa hivi hawavai hata viatu, kwa hiyo ni usalama kwao. Na la pili pia au maanake mwani mmeanza kushughulikia toka huko, alafu kwenye processing yake, kwa sababu wamama wengi sasa wanatumia hiyo product ya mwani kutengenezea sabuni. Na mmetusaidia pia kuwawezesha hao wamama ambao tayari wamejiwezesha na wenyewe kuanza kuchakata mwani na kuutumia kutengenezea sabuni. Tunawawezesha sasa kuchanganya sabuni vizuri, maana wanachanganya kwa mkono. Kwa kutuletea hizi mixers, ina maana watapata quality nzuri ya sabuni wanayoitengeneza, na mmetupa na mold sasa pia, na namna sabuni zao zitakazotoka zitakuwa zote sasa uniform. Kwa hiyo tunaongeza quality ya hizo product wanazozitengeneza. Kwa hiyo tunashukuru sana, na nadhani wamama watafurahi sana, kwa sababu tulienda huko kwenye viwanda tunaona wanakata kwa mkono, na wanapokata kwa mkono hiki kirefu kidogo kifupi, mkono unatengeneza a lot of makosa. Mkono wa binadamu, hiki kikubwa hiki kidogo, hii shape iko tofauti.
Yeah. Yeah, yeah.
With that trays, they are going to get exactly nice shape and one shape.
That chef, yeah.
Yeah, kwa hiyo uniformity na quality ya product yao inaongezeka.
Yeah.
So we are very grateful for that.
Okay, asante.
Na tunasema msituache, muendelee kutusaidia kwa sababu tunataka kuendeleza zaidi hao wamama, maana yake sio upande wa sabuni tu, hata upande huu wa ukulima pia bado tunataka tuwasaidie kwenye hizo safety gears zaidi,
Okay.
ili waweze kuwa na afya nzuri, walime vizuri na hatimaye wapate mafanikio na faida zaidi. Kwa hiyo tunasema asanteni sana.
Na tulisahau kuna gloves pia. Tuleta gloves.
Oh, kuna gloves pia.
Yeah, gloves.
Kuna glavu.
Yeah.
Sawa sawa.
Actually hii ni mwendelezo, kwa sababu tuliona tulitaka tuagizie from China, then tukaona kwamba ita take time, so tukasema kwa hapa hapa tu kwanza acha tuanze na hivi. Nafikiri tulikuwa tunawasiliana yale, na akatushauri Bimwana kwamba jamani, kama mna chochote kitu kwa karibu hapa, bora tuanze at least iwe step by step, yeah. Ndio kwa hivyo ni tumeanza tu, tunaendelea.
Tunashukuru sana, tunashukuru. Wanahitaji vitu vingi sana katika kufanikisha wanachokifanya, na tunakazania sasa hivi kuongeza ubora, quality ile.
Yeah, quality na hiyo ndio muhimu kweli.
Sasa hata wao kama wanalima vizuri, wanakuwa wako comfortable, wako kwenye protective gears zile, wanakuwa wanaweza wakafanya kazi vizuri, kwa sababu afya ni kila kitu.
Yeah.
Na tunashukuru kwa hivyo viatu pia, kwa sababu kwenye maji kule kuna vitu vingi sana, vinawakata, vinanukisha, umia tena uendi shamba siku mbili. Kwa hiyo tunashukuru sana, itawasaidia wamama.
Haya, asante. Sasa tutakabidhi. Karibuni.
Ni CRJ hapa Zanzibar imeanza toka 2003. Kampuni ambayo inashughulika zaidi na masuala ya ujenzi wa majengo. Na baadhi ya majengo ambayo tumebahatika kujenga kwanza ni kile jengo la ZSSF, ZRB, ili hapa jengo la Mazizini hapa kwenye nini ile la sheria lile ya sheria lile pia tumejenga.
Ni sheria house.
Tumejenga paki ya Hayati, kuna hoteli mbalimbali za shamba ambazo tumejenga zile Melia. Tulikuwa katika ule mradi wa maji taka, na sasa hivi tumebahatika kupata hospitali zini district hospital tatu.
Tunajenga moja ya Chumbuni, moja ya hapa Jitimai, hapa Kwerekwe, na moja Mbuzini, ni ambazo tumebahatika nazo. Nafikiri toshe tu. Yes. You have no more anything to add? No, it's okay. Asante, naomba.
Sasa mmetusaidia